God is good and all the time. Nashukuru sana kwa mwito wa mchungaji wetu, my brother, kwa kunipea nafasi tukuje hapa tusherekee ushindi wa watoto wetu ambaye tuliweza kuwasukuma mpaka pahali tumefika. Na kushukuru sana mchungaji, na roho yako na boma lako na mama wetu, Mungu atawabariki kwa sababu ile kazi tunatufanyia hapa Bahati na Kenya mzima ni Mungu tu atakulipa, nobody else can pay you. Umetutengenezea kanisa mzuri, umetutengenezea pahali ya maombi mazuri. Mtu wakati anataka kuja kujiweka peke yake azungumze na Mungu, tuna sehemu hiyo hapa ya nyumba ambayo tunaweza kuja na kuendelea kwa maombi. Kwa pande nyingine, watoto wetu umewasaidia na umewapea pahali ya kuweza nafasi ya kusoma. Lakini juu ya hiyo, siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu na Mungu ako na Mungu ako mbinguni, na tukae all the time tukijiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Historia haiwezi kupita, historia itakuwa hapo, na hata tukienda mbinguni, the history will still be there. Wale watawachwa na wale tunaenda mbinguni, the history will still be there. Na inashukuru kwa safari yetu na mchungaji. Wakati watu ya Solai walipata disaster ya ndege, we went together and I was happy. When I reached there, turning on the other side, I saw my pastor. Na swali aliniuliza ni moja, "Mheshimiwa, what are we going to do?" Na mafikirio yake kubwa alisema tusaidiane kwa hawa wazazi, lakini tushughulike kwa hawa watoto. Roho yake iko kwa watoto kama vile roho yangu iko kwa watoto. Tukashirikiana pamoja. Na nashukuru mchungaji na watu ya Bahati kwa jumla constituency na watu wa sehemu nyingine ya nje, kwa sababu tuliahidi tulete chakula kwa ofisi yangu na chakula kingine iletwa hapo kwa mchungaji. Chakula ikaletwa kwa wingi, tukaenda tukawasaidia hao wazazi na watoto, tukawapa chakula za kutosha. Nikatoa 400,000 ya kusaidia kwa kamati ile iliwekwa na serikali isaidie hawa watoto. And I want to remind you and tell you, that is not my constituency. That is Speaker constituency. Mimi ni mjumbe wa Bahati constituency, lakini roho yangu na ya mchungaji na yenu ni ya Wanakenya wote pahali wako, na any disaster we must go there. Hatukuangalia mipaka, lakini tuliangalia jirani na tukaangalia watu ambaye wamepata disaster. Tunashukuru sana. Na tulipoenda huko tukarudi na mchungaji akasema, sasa chakula tumepata, tutafanya nini? Ndio tulikubaliana tuchukue hawa watoto, wakati wale waliwachwa wanaomboleza, sisi tuwachukue hawa watoto haraka, wasije wakapatwe na mafikirio ya vile mambo ilifanyika huko ambayo inaweza kuaffect yao kwa maisha yao. And we got those children, na mchungaji na kushukuru, nikaleta hapo watoto 23, 23 children, nikawanunulia uniform, nikawanunulia viatu, nikawafanyia shopping, kila kitu. Na mchungaji naye akanipokea kwa roho safi kubwa, akaniambia walete kwangu, wacha wakuje tuwasaidie. Tukawalete hapa. Sikufikiria wamepata pahali kuzuri kama vile leo. Ninashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Watoto walipokuja hapa, mchungaji aliwapokea na tukasema tutasaidiana. Nikiwa na pesa kidogo na chakula ninalete. Wakati sina, mchungaji endelea na kazi yako, kwa sababu yeye ni mtu anashughulikia watoto wengi, si watoto hao peke yao. Na watoto yangu wakafurahi, wakaingiana na wengine, wakakuwa na maisha mpya na wakaweza kuanza kusoma. And today tumekuja hapa kwa sababu kati ya 23 watatu wamefanya mtihani na wanaenda secondary school. Thank you, mchungaji. If you can transform the future of somebody who is actually down, that is the work of God you are doing. Hiyo ni kazi ya Mungu. Wambaye watatuona huko na mchungaji na nyinyi wengine ati sisi tuko huku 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 tunalegalega. Well, we are doing the work of God. We know what we are doing.
We are organizing ourselves to go in heaven one of these days. Those are record yafanya huko maisha hapa duniani, tutakula na tukunywe, tusomeshe watoto wetu wengine, tufanye nini, tutajirike, tukue nini, but one day we shall go in heaven. Lakini wengi hata nyinyi na challenge nyinyi leo, mnafanyaga maisha yenu, mnapanga mpangilio ya kusoma, ya kuoa, watoto, ujenge nyumba, ujenge nini, mnafikisha hapo. Lakini finishing yenu ya kusema baada ya hiyo nitaenda mbinguni, nijipange mambo hiyo ya mbinguni, umalizaji.
Yes, sir. Mm-hmm.
And you shall be caught there, my friend. Afadhali ukose yote, lakini finishing ikuwe mzuri.
Yes.
Na Biblia inatuambia hakuna yule hatapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na kupeana rekodi yake.
Amen. Mm.
Wao utasemaje?
Mm-hmm.
Kati wewe ukisimama kwa mbele ya Mungu utapiga magoti, utasema nini? Utasema vile uliumiza watu, utasema vile ulifanya siasa ya ukora, vile ulipeana CDF ya ukora, vile uchukia jirani. Hiyo haitakuingiza mbinguni. Na mimi nitakuwa hapo ukikuangalia nao niangalie, kwa sababu najua kitu moja, huwezi kuokoka miaka 40 uendage ukisema uliokoka 40 years. It's renewing your faith with God every day. Lazima urenew maisha yako and do forgiveness to each other. Na leo hao watoto nikipata chakula nawaletea, nakuta mchungaji ananunua chakula anawatengenezea. Kama nina pesa ninalipia school fees. Na hawa ni wa primary, secondary school pahali nilipeleka wameingia university wengine, and I'm still following them, kwa sababu hiyo ni mayai yetu tuliweka hapo na mchungaji. Na sisi unajua kuna ndege mmoja mjanja anaendaga na anaangalia pahali kiota. Unajua kiota ile nyumba ya ndege imetengenezwa mzuri, basi ndege anaweka mayai yake hapo. Ndege mwingine mjanja anakuja anaangusha mayai ya yule, anatega yake hapo. Yule kwa sababu ni mjinga anakuja analalia, inataga, inakangua, kumbe kurudi kuangalia watoto si yake. Hata kwa siasa iko namna hiyo, mchungaji. Hata kwa kanisa iko namna hiyo, iko watu wajanja. Hata kwa serikali iko watu wajanja, wanatumia viota watu wengine. Na hii ningesema leo nimekuja kusherehekea hao watoto, na baada ya hiyo nina cheki nitatoa kwa hawa 20 ambao wanaendelea masomo. Kuna cheki yao ya kuweza kuendeleza masomo yao. Hatukuchaguliwa na hawa watu tukaibe, tulichaguliwa na hawa watu tukatenda mema ili Mungu aweze kutubariki, na hiyo ndio tunafanya. Na mchungaji, mimi nimekuwa na wachungaji juzi, na mimi nataka kukuomba mwito huo kwa sababu wewe umenifunza kuzungumza ukweli. Mimi nimetangaza na niko mbele yenu nikisema njia yangu sasa, tangu mtoto wangu aniwache na mkakuja mkanisaidia na mkasimama na mimi, I've changed my life. I didn't know my last born can leave me, mimi nimzike kuliko yeye anizike. So it reminded me we are all going to heaven. Na hakuna mkubwa, mdogo, tajiri, mfalme hataenda. And changing my life, I'm saying this. This is my time now for forgiveness. In the whole country, pahali nyumbani, kila pahali, let's go forgiveness now. Tusameheane sisi wote. Ule amekosea mwingine, tusameheane. Hii ni mwaka wa marudiano. Tusameheane na turudiane. Na hiyo Biblia inasema that's what you should do. Tusameheane na Biblia, mchungaji wewe umenifundisha, inatuambia hata dhambi zako zikikuwa nyekundu kama damu, tukimpindukia Mwenyezi Mungu na tutubu dhambi zetu, atazifanya nyeupe kama theluji. What are you waiting? Chuki, ubaya, kuchukia jirani yako, kuchukia rafiki yako, kuchukania kwa siasa. Saa hii tunaenda kwa uchaguzi, chuki imeanza kupandwa na shetani. Sisi wote tusisikizane, tusipendane, kwa sababu shetani mapenzi yake ni hiyo. The MP will be one, the governor will be one, the MC will be one, the president will be one. Let's plant peace in this country. And I'm also urging my president and my deputy president, please, this This is the time of forgiving each other and reconciling and putting us together as a country. Uchaguzi ikikuja tuweze kuwa na amani. Na tunataka kuombea. When we are tunakaribia uchaguzi. Niliona Murang'a jana. You know, people want to use force kuliko kutumia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ninaona wanaenda kuinstall our speaker Muturi surrounded by the police ati akuwe spokesman at our central. Is that godly? I'm asking, is that godly? Wewe uzungukwe na askari na bunduki na nini, you are being installed to be a leader. That is not godly way. Godly way Mungu anafanya kwa mapenzi ya aina fulani, lakini sio bunduki. That's showing the leadership we want ya 2022. Mungu atusaidie. Inaonekana we shall be shielded with the guns na itaua watu wetu. Let's agree, Mungu atupee mfalme. Destroying people. Na hiyo inaletwa huko Central. Kuweka huyo na nguvu na bunduki. Wanataka kudivide the vote of the Central ili walete confusion isiende pahali inatakikana. But one day Wanjiku will talk. Wanjiku anakuwa na siku hiyo moja. And Wanjiku anataka amani. Wanjiku anataka good transition ili aweze kuweka nchi hii. Kwa nini sasa tunaelekea kufika wakati ya Wanjiku tunaanza kuinstall watu na bunduki, tunaanza kufanya mambo na nguvu? That is not godly way. And I urge my president Uhuru Muigai Kenyatta, please stop these people. Wale wanakuzunguka na mambo hiyo, stop them. Kubali ufanye kazi na Mungu. All the surrounding people wanakuharibia. Walifukuza sisi kwa chama, wakafukuza sisi kwa bunge. Where do we go? And one Kenya, one nation. Kama serikali yetu na taifa yetu inasema one nation, one people, one nation. Why don't we go back there? Si mnaona tuko kwa shida? But tutashinda, mchungaji, kwa sababu ya Mungu. Mungu hawezi kushindwa. Tuendelee kupiga magoti na tutaweza kufaulu. Ama sio kweli hiyo? That's what I will say. And I love my president. I love my deputy. I love all the people we are working together. Na saa hii singetaka rais wangu aende kuretire kwa aibu ama aretire bila kuwa na goodwill ya watu. Mungetaka namna hiyo? So tumuombee urudiano ukuweko. Na niwaambie watu wa Bahati, mambo ya BBI na mambo ya 2022 hiyo ni tofauti tofauti. Na ndio mliona nilipiga yes. My people comes first ni Bahati. First. Na sauti ya kwanza ndio sauti ya nini? Ya Mungu. I have to go with my people first. Hawa wengine wote, hata president, hata Ruto, hata wengine wote comes second. By my constituency politically inakuja number one. I must listen the voice of the people. Na sisi tutaendelea kusaidia na mchungaji. Na tuendelee kujenga Bahati yetu. Na jina yetu tulikuwa Bahati, lazima tuifanye ikuwe ni bahati. Kwa sababu ya kuogopa nani? Tutafute ufalme wa mbinguni na mambo mengine yote tutapata. Jana nilikuwa na wachungaji walikuwa wanatoka Thika. Niliona nakutana na wewe usikusumbue, kwa sababu ningekuita wewe ndio mzee wa boma, lakini wachungaji kutoka Thika, Kiambu walikuja and they had the same voice, forgiveness and coming back together. MCA kutoka Nandi na many people came. Lakini nawaambia msikufe roho zenu, bado tuna matumaini. The end of the tunnel we are going to start. The end of the tunnel we are going to do well. Kwa sababu hii serikali ya Jubilee na Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto, si ndio mimi nasomesha watoto naye? Si ndio mimi najengea nyinyi mashule? Si ndio mimi natengenezea nyinyi barabara? Sasa it is just something came. Shaitani tukafungulia shaitani. Mimi nakuomba ukae tayari kwa mlango. Ukiona shaitani anakaribia mwambie wewe, mimi nakuona. Don't come near me. Tunasikizana hiyo? Na mimi nitaendelea kuwasaidia kama ni basa hata wale wengine nitaendelea kuwasaidia vile ningeweza. Na Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Na tuendelee, mchungaji, the way you are doing it and having two services, I'm very sure that people are happy. Hatuwezi kufungia makanisa. That's where the life is. That's where the forgiveness iko. We cannot close the churches na tufungulie mabaa. No, hiyo mimi nilikataa, nilisema hapana. Kanisa kwanza, mambo mengine nyuma. Asanteni sana, nawapenda sana na muniombee pia kwa hii safari yangu.
Wakati nimeanza kufanya amani, vita iko mingi, mnajua si namna hiyo, vita iko mingi, matusi iko mingi sana, lakini sitarudi nyuma kwa matusi, kwa mafikirio ya wengine. I have my own life to go in heaven, na hiyo tutafanya tukiwa pamoja na nyinyi. Twende wapi? Mbinguni. May God bless you. Amen. Thank you so much. Lakini vile mchungaji anasema tutaenda pale, we see the children na tuwapee hiyo cheki. Na mchungaji, naomba clips zingine si kuweza kupata ya brief clips. Those are the history.